Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unachoweza kusema ni kwamba kama kile kinachoelezwa kuwa ni tetesi za kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Feitoto, lakini pia striker mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana Jonathan Sowah watajiunga kweli na wananchi Yanga. Maana yake ni kwamba mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024-2025 Yanga watakuwa wamejiimarisha mno katika eneo la safu ya kiungo cha ushambuliaji, lakini pia kwa mshambuliaji kinara, jambo ambalo linaweza kuhatarisha zaidi wapinzani wake katika michuano mbalimbali atakayoshiriki kwa msimu ujao 2025-26. Hapa namaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, lakini pia michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ya CAF kwa msimu ujao 2025-26. Ni kwa sababu gani? Huyu Jonathan Sowah inafahamika wazi kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Tangu atue nchini katika klabu ya Singida Black Stars wakati wa usajili wa dirisha dogo, Jonathan Sowah amekuwa na balaa kweli kweli. Ndio. Kwa sababu gani? Takwimu zake zinathibitisha juu ya ubora wake uwanjani. Kama mshambuliaji kinara amekuwa akiwapa shida walinzi wa timu pinzani wanazokutana nazo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Yeye ndani ya Singida Black Stars katika mechi alizocheza kwa wastani mpaka sasa mechi moja bao moja, ni kiwango cha juu mno. Uwezo wake wa kujua wapi pa kusimama, lakini pia kuweza kuattract, kuwavutia mabeki zaidi ya mmoja, hutoa nafasi kwa wenzake kupata nafasi ya kudhuru wapinzani, lakini kubwa zaidi namna yeye anavyoweza kuwatoroka na kusimama maeneo sahihi na kutumia fursa. Lakini zaidi ni kwamba panapotokea mikwaju ya penalty, Jonathan Sowah, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, amekuwa na utulivu kwelikweli katika kutumia fursa hizo na kuweka mipira wavuni. Ni kwa sababu gani? Tangu atue mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika klabu yake ya Singida Black Stars iliyopo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Jonathan Sowah ameshacheza mechi 11. Tunasema 11 games. Yes, mechi 11. Katika mechi 11 alizocheza, dakika alizocheza kwa mechi hizi, badala ya dakika 990 zitokanazo na mechi 11, yeye amecheza kwa dakika 862. Halafu nini kilichotokea kwa Jonathan Sowah? Kwenye dakika hizo 862, kama mshambuliaji Jonathan Sowah amepiga mashuti 24, na kati ya hayo amefunga mabao 11, 11 goals. Yes, ikiwa ni uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu amepiga mashuti 24 halafu kufunga mabao 11. Ukitaka kupata kuna kitu tunasema goal conversion rate, maana yake utachukua mabao aliyofunga 11 halafu jitihada alizofanya katika kupiga mashuti ambayo ni 24 zidisha kwa 100, utapata hapa kama umekokotoa kwa usahihi. Ndugu mtazamaji wa channel hii, utagundua kwamba ni around 46% ya goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. What a performance kwa Jonathan Sowah katika mechi hizi chache. Na kwenye mabao haya 11, mabao matatu yametokana na mikwaju ya penalty, zile ambazo ametoka kueleza kwamba akipata nafasi basi huwa anatumia kwa usahihi kwa kuweka mipira wavuni, penalties. Kwa hiyo ni mtaji mwingine wa Jonathan Sowah, lakini kubwa zaidi ni aina yake ya uchezaji. Katika mfumo wa Yanga wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, yeye hufiti zaidi eneo hili kama mshambuliaji kinara striker. Lakini vile vile kama Yanga inaponyumbulika kuwa na washambuliaji watatu, kwa maana 4-3-3, walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, yeye katika wale watatu wa juu anamudu sana kama mshambuliaji kutokea kati, lakini vile vile anaweza kutokea pembeni, hasa pembeni kulia, maana guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Jonathan Sowah kufunga mabao 11 katika mechi 11, kipimo cha mshambuliaji kimojawapo kati ya vingi, ndugu mtazamaji, ni pamoja na kuna kitu tunaita GPM. Yes, tunasema goals per match, GPM, ambapo kwa kawaida tunachukua idadi ya mabao ambayo mchezaji amefunga, unagawanya kwa idadi ya mechi goals, halafu unagawanya kwa idadi ya mechi. Kama jawabu unapata 0.5 kwa mgawanyo huu, manake huyo mshambuliaji kwa tafsiri ya takwimu Huyo ni mshambuliaji bora. Lakini ukipata 0.75 kwenda juu, tunasema huyu ni world class striker, mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Point to note, hapa ni tafsiri tu ya namba, haijalishi michuano ipi, alimradi tukiwa kwa vipimo hivyo 0.5 na 0.75 kwenda juu. Sasa yeye kafunga mabao 11. Kwa hiyo GPM tutaona mabao 11 gawanya kwa idadi ya mechi 11 utapata 1. Hiki ni kiwango cha juu mno kwa sababu ni zaidi ya minimum threshold, kiwango cha chini cha kumtafsiri kama mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia ambacho ni 0.75. Sasa yeye ana moja kabisa ambayo ni 0.25 above, zaidi ya kipimo cha chini cha kuitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini klabu kama Yanga inahusishwa na Jonathan Sowah, lakini vile vile zipo klabu nyingine nyingi zinahusishwa na Jonathan Sowah. Kama kweli Yanga watashinda vita hii, kama tetesi hizi zitakuwa kweli kwamba Singida Black Stars wako tayari kumwachia mchezaji wao huyu, kwamba Jonathan Sowah yuko tayari kujiunga na Yanga na kwamba Yanga wanamhitaji, basi bila shaka Yanga ya kocha Hamdi Miloud ama technical bench ya Yanga itakuwa imepata mtaji wa nyongeza imara sana, wa nguvu sana, silaha kali ya kuwezesha kuwadhuru wapinzani wao kwa msimu 2025 2026. Fikiria kwamba anatua Jonathan Sowah katika timu ambayo ina Prince Mpumelelo Dube ambaye hivi sasa ana mabao 12 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ana assist 8, jumla kachangia mabao 20, lakini na Clement Mzize Walid mwenye mabao 13 na assist 3 kachangia mabao 16. Lakini taarifa nyingine za kushtua zaidi juu ya tetesi hizo sio tu Jonathan Sowah, sasa anayehusishwa zaidi pia ni pamoja na Feisal Salum Feitoto wa klabu ya Azam. Hata hivyo, kama ilivyo kwa Jonathan Sowah, Feitoto naye ni tetesi kwa sababu hakuna taarifa rasmi za wananchi Yanga kusema kwamba wanakwenda kumsajili Feisal Salum Feitoto kumrejesha kikosini mwao. Lakini kambi ya Feisal Salum Feitoto, kwa maana utawala binafsi, hakuna taarifa rasmi kwamba wanakwenda kujiunga na Yanga. Lakini pia klabu yake ya sasa ya Azam haijawahi kueleza popote kwamba inamwachia Feitoto ili aende kujiunga na Yanga ama popote pale. Huyu Feisal Salum Feitoto. Feitoto kama kweli anatua Yanga, maana yake alafu anaenda kukutana na hizi tetesi nyingine juu ya Jonathan Sowah huyu, maana yake Yanga inazidi kuongeza mtaji mwingine, kwa sababu Feisal Salum Feitoto amethibitisha ubora wake katika misimu kadhaa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye timu ya taifa Taifa Stars. Ana uwezo mkubwa wa kucheza kama nambari 10, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo eneo la kati, kama kiungo mkabaji pale inapobidi, kwa sababu ni eneo ambalo siku za nyuma ndilo alikuwa akicheza kabla ya kubadilishwa na aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, wakati Feitoto akiichezea Yanga akamfanya acheze mbele zaidi nyuma ya mshambuliaji kinara, na tangu hapo Feitoto amekuwa mkali zaidi, amekuwa lulu, timu nyingi zinamfukuzia, sio tu Yanga ambayo inahusishwa hivi sasa, lakini inafahamika wazi kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na Feitoto, lakini Wydad Casablanca wanahusishwa na Feitoto, Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini inahusishwa na Feitoto, Mamelodi Sundowns inahusishwa na Feitoto. Alimradi tu zipo klabu nyingi zinahusishwa na Feitoto kutokana na kiwango bora alicho nacho. Kwenye msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, Feitoto ndani ya klabu yake ya Azam mpaka sasa ameshacheza mechi 26 kati ya mechi 27 ambazo klabu yake ya Azam imeshacheza. Dakika alizocheza mpaka sasa Feitoto ni dakika 2258. Halafu katika dakika hizi Feitoto ambaye msimu huu amekuwa na jukumu kubwa la kutengeneza nafasi kwa wenzake ili wafunge, kwa sababu hawi karibu sana na lango la wapinzani kulinganisha na msimu uliopita aliyomaliza akiwa top scorer namba 2, akifunga mabao 19, assist 7, akichangia mabao 26 kati ya mabao 63 yaliyofungwa na Azam msimu uliopita na kuiwezesha kumaliza ya pili kwenye msimamo wa mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24, ikipata tiketi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Feitoto msimu huu mpaka sasa kwenye dakika hizi ameshapiga mashuti shots mashuti 39 kati ya 27 amelenga lango, ambapo tunapata kuna kitu kinaitwa shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kwa around 69%. Yani Feitoto mashuti yake mengi anayopiga yanalenga shabaha kuliko yanayokwenda nje. Halafu nini kimetokea? Amefunga mabao, tunasema goals, amefunga mabao 4, lakini kubwa zaidi ametoa assists 13, na hivyo mpaka sasa kuichangia katika timu yake mabao 17. Yes. Sasa ukiangalia vizuri Feitoto kwa ujumla wake, assist 13 alizozitoa ndiye top assist provider katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, ambazo zinazidi assist 4 kulinganisha na top assist provider, mchezaji aliyetoa assist nyingi zaidi msimu uliopita ambaye ni Kipre Junior aliyekuwa mchezaji mwenzake katika klabu ya Azam. Hivi sasa Kipre Junior, mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast, anachezea MC Alger ya Algeria. Sasa Feitoto msimu hujakamilika tayari amekuwa na assist 13, 4 zaidi ya mchezaji aliyetoa assist nyingi zaidi msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ukiangalia assist hizo 13, mabao aliyofunga 4, kuchangia mabao 17, Azam hivi sasa imefunga mabao 43. Kwa lugha nyingine, yeye mabao yake 17 kati ya mabao 43 ya Azam, ukizidisha kwa 100 utagundua hapa mchango wake wa mabao kwa Azam ni around asilimia 40. Hiki ni kiwango cha juu cha mchango wa mchezaji mmoja kwa mabao yote ya timu katika msimu kufikia sasa, ambapo Azam mechi walizocheza, mabao aliyofunga, unaona mchango wake ni mkubwa kiasi gani. Lakini kwa Jonathan Sowah, kwa kukumbushia tu, yeye mabao 11 aliyofunga Singida Black Stars mpaka sasa wameshafunga mabao 40. Kwa hiyo Jonathan Sowah kufunga mabao 11 kati ya mabao 40 waliofunga Singida Black Stars, ukizidisha kwa 100 uone mchango wake wa mabao, utagundua hapa ni around asilimia 28. Sasa endapo kweli Yanga wanapata wachezaji wote hao wawili wanaohusishwa na klabu hiyo, Yanga atakuwa amejiongezea silaha katika mtu mwenye uwezo mkubwa wa kupika nafasi za mabao, kutoa assist, Feisal Salum Feitoto ambaye ni mzuri kwa mipira ya kwanza, kupiga chenga, kupiga mashuti ya mbali, na shooting accuracy yake, ufanisi wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha uko juu mno. Nimetoka kuelezea wa asilimia 69 mpaka sasa, kwa sababu amefunga mabao, amepiga mashuti 39, 27 amelenga lango. Lakini wakati huo huo kuwa na mshambuliaji anayetumia basi hizo nafasi ambaye ni Jonathan Sowah mwenye uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwa kupiga mashuti 24, kufunga mabao 11 ambayo ni asilimia 46, tumetoka kueleza goal conversion rate. Lakini mchango wake wa jumla kwa Singida Black Stars iliyocheza mechi 27 iko nafasi ya 4, mabao ikifunga 40, mabao yake ni asilimia 28. Kwa mchezaji aliyekuja katika mzunguko wa pili ambaye katika mechi 27 amecheza mechi 11 tu, halafu kuichangia timu mabao 28 kwa asilimia 28 ni kiwango cha juu mno. Hivyo Yanga kama kweli wanapata wachezaji hawa, ni dhahiri kwamba wanakwenda kuongeza nguvu katika eneo lao la kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji kwenyewe, ambako bahati mbaya sana kwa wapinzani wa Yanga, endapo madili hayo mawili yatakuwa ya kweli, ni kwamba hawa wawili wanakwenda kuongeza nguvu ya Yanga katika ufungaji ambayo mpaka sasa kwenye msimu huu imekuwa bora sana. Yanga katika mechi 26 walizocheza mpaka sasa washafunga mabao 68. Ni kiwango cha juu mno cha mabao, kwa sababu msimu uliopita walivunja rekodi yao ya kufunga mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufunga mabao 71. Msimu huu bado Yanga hawajamaliza msimu, wana mechi 26, lakini wamebakiza mabao matatu tu kutimiza mabao waliyoweka rekodi msimu uliopita ya kwao wenyewe katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tangu ianzishwe Yanga hakuna msimu ambao walifunga mabao yaliyofika 71 isipokuwa msimu uliopita. Sasa msimu huu wanahitaji mabao matatu tu katika mechi zilizobaki ili wafikie rekodi yao katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianze kuitwa hivyo kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Wakifunga mabao manne wanaweka rekodi mpya ya kwao binafsi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wakiwa na uwezo huo wa kupachika mabao kwa idadi kubwa, bado wanahusishwa na wachezaji wenye madhara makubwa kwa wapinzani katika uzalishaji wa mabao. Hivi sasa kwenye msimamo wa wafungaji top unamkuta Clement Mzize Walid mwenye mabao 13 kama nilivyotoka kueleza awali, lakini wanaoshika nafasi ya pili yupo Jasha Ahoua wa Simba, lakini yupo Prince Mpumelelo Dube mshambuliaji kinara wa Yanga. Lakini kuna Pedro Pacome Zouzoua ameshafunga mabao 9, ametoa assist 9, amechangia mabao 18. Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 4, ametoa assist 8, amechangia mabao 12. Stephane Aziz Ki amefunga mabao 7, ametoa assist 7, amechangia mabao 14 na kadhalika. Clatous Chota Chama ana mabao 3, ana assist 2, yani mpaka Ibra Bacca ana mabao 4. Sasa katika orodha ya wachezaji wanaofunga sana mabao ndani ya Yanga na kuifanya iwe ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote mpaka sasa, halafu anaenda kuongezwa huyu Feisal Salum Feitoto ambaye msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa top scorer namba 2 kwa mabao aliyofunga, kinara akiwa Stephane Aziz Ki wa Yanga aliyefunga mabao 21, assist 8, akichangia mabao 29. Feisal Salum Feitoto akifunga mabao 19, assist 7 baada ya msimu uliopita kupiga mashuti 60, 35 yamelenga shabaha.
Ni dhahiri kwamba kama kweli Feitoto, Jonathan Sowah wanajiunga na Yanga, hizi ni mashine nyingine hatari, ni silaha hatari kwa wapinzani wa Yanga kwenye michuano mbalimbali watakaoshiriki msimu ujao wa 2025-26. Swali, ni kweli Feitoto, ni kweli Sowah watajiunga na Yanga ili tetesi zinazoelezwa ziwe za vitendo? Na kwamba je, kweli klabu wanazozichezea Feitoto Azam, Sowah Singida Black Stars ziko tayari kuridhia wachezaji wao nyota waondoke na kwenda Yanga? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa channel hii, endelea kuiunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.